Zaidi ya habari.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa nPoint, bila shaka uko salama. Ni siku nyingine tena, ni Ijumaa tulivu.
Kachumbari ya laki.
Najua kila mtu alipo sasa hivi ana furaha. Kwa sababu gani? Tunaweza kuanza wikendi. Hii wikendi bwana iko na mambo mengi. Leo timu ya Kitaa tumeona tufike mtaani kwako tukuletee ladha za vyakula vya mitaani. Si unajua mambo ya mitaani bwana, watu wengi wanapenda sana kula mitaani.
Nataka kupanga.
Yaani hata mimi ukiniuliza, napenda sana kula mgawani kuliko nyumbani.
Nataka kupanga.
Sijui kwa nini. Haya majibu yote tutaenda kuyapata kutoka kwa chef wetu hapo. Tutaongea naye mambo mengi, lakini kikubwa ni ladha za vyakula vya mitaani. Mimi ni Rosa Swedi, nyuma ya kamera ni Joshua. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kusikiliza hasa yanayojiri mitaani, hasa kwenye mapishi au vyakula vya mitaani. Chef, mambo mzima?
Poa, inakuwaje? Kama kawa.
Ai, maiki inabidi nishike mwenyewe sasa, maana huu mkono unaweza nikaungua. Mi naogopa kuungua. Mzima?
Mzima kabisa, mambo vipi?
Naona mambo yanaendelea.
Kama unavyojua uhakika ya harakati.
Pole sana kwanza, maana jana ilikuwa siku mbaya sana.
Unapozungumzia kwanza habari za jana, achana nazo. Sisi kama wananchi tuna majozi.
Majonzi gani?
Kufungwa tatu timu kama Yanga, sisi na kama washabiki wa Yanga kiuhalisia tumeumia. Na
Tutayaongelea baadaye hayo, maana unaweza ukachanganya ukaungua sasa.
kweli
Naona hadi hali ya hewa ishaanza kubadilika.
lazima ibadilike.
Hongera sana, naona vyakula ni vizuri sana. Bila shaka nitatoka na kuku wa kuonja hapa.
Inategemea umekujaje.
Okay, tukiangalia watu wengi sana wanapenda chipsi. Yaani watu wanapoenda kula mitaani, mtu anasema bora mimi nisiwe wali ugali, lakini chipsi ni chakula pendwa sana. Kwa nini? Wewe ambaye una uzoefu hasa kwenye, naona sana sana hapa wewe umebase na chipsi. Kwa nini watu wanapenda chipsi? Ulisha kufanya utafiti kuhusu hilo?
Unapozungumzia chipsi kama chipsi, chipsi ni chakula ambacho anapenda kila mtu. Afu of course ni chakula ambacho yani mtu mwingine, yani ni chakula ambacho mtu sio mimi, mtu wote ambaye anajisikia kula, yani chips ni kama sio chakula cha kushibisha of course,
Ni chakula cha starehe.
ila ni chakula cha starehe yani, sababu mimi naamini kabisa unakula chips sio kwamba anashiba.
Okay. We, mi nashibaga mbona?
Unashiba ila kwa muda mchache, sababu chips ni chakula ambacho hakidumu katika tumbo la mwanadamu. Yani ni moja ya vyakula vya labda vya kujenga mwili au ni chakula ambacho kinapendwa na kila mtu.
Kwa hiyo mmeshatujulia wateja wenu kwamba tunavyokuja hapa tunakuja kustarehe, hatuji kula, kushiba.
Alafu vingine ni chips ni tamu. Yaani ingekuwa sio tamu usingekula. Chips ni tamu, chips ni nzuri, nategemea na utengenezaji wako, umeandaje chips yako. Sawa, watu wako wanaitika vipi?
Hapo hapo.
Sawa.
Unajua tu kuna mabanda mengi sana ya chips. Mimi kwa nini nimeamua kuja hapa? Nilivyopita pale nimevutiwa hasa na hao kuku. Unaweza ukatuambia ni udambu gani ambao huwa mnauweka hasa ili muweze kuwavutia wateja wenu?
Udambu udambu katika chips kwanza ni material, material ni viungo. Mimi kama mimi natumia zaidi ya viungo 7 au 8 katika uandaji wangu wa kuku.
Okay.
Sawa. Yaani simchukui tu kuku na kumwandaa, na muandaa katika maandalizi ambao anahitajika kuku kuliwa. Ndio maana ukiangalia waweza ukaona kuna utofauti wa kala. Sawa, ukiangalia sio nyekundu wala sio ya njano. Sawa, ni mchanganyiko wa baadhi ya kala ambazo zimekutana. Na maana ukimwangalia kuku wangu pale anavutia katika hali ya rangi ya brown. Sio nyekundu, ile ni brown. Sawa, ambayo ina muonekano.
Mbona usemi viungo au unaogopa kunipa madini ili na mimi niende kupika hivi?
Sawa. Viungo nitakupa kama faida. Sawa.
Mpe mtazamaji basi au utaki?
Tazama, mtu wote mimi nampa sababu naweza nikakupa viungo ila ukashindwa kuvitumia. Sababu kila kiungo kinatumika na wingi wa kitu na makadirio jinsi utakavyo kadiria.
Okay.
Sawa.
Ningependa kufahamu ni kitu gani ambacho huwa unakizingatia hapa kutokana na wateja wako ambao wanakula sana hapa. Labda umeshagundua kuna kitu fulani wanakipenda kwenye chipsi, kwenye kuku, kwenye nini. Sasa hivi hiki inabidi nikizingatie ili kikikose kwenye kila.
Yaani kwanza kabisa katika kazi yangu nazingatia usafi. Kama unavyoona mazingira, nipo msemo ya kawaida ila na mazingira kula safi, vitu vizuri naandaa mazingira katika hali nzuri ya usafi, kachumbari safi. Kwanza kabisa kazi ya chakula ni usafi. Ukiachana na maandalizi, ukiachana na nini, ila usafi ndio kila kitu. Usafi ndio unasababisha mteja anakuja katika eneo lako la biashara na kuvutiwa na kile anachokula. Sawa. Na baada ya usafi, kama chakula chako ni kizuri, amekielewa, basi ndio mteja anamwambia na mwingine na mwingine anamwambia mwenzie. Kwa hiyo sifa nzuri hudumu kwa kila mtu na sifa mbaya pia hudumu kwa kila mtu.
Okay. Wewe hapa chipsi unauza kwa shilingi ngapi?
Ami chips nauza kwa bei ya kawaida tu. Chips nauza kwa bei ya 2000 kavu. Kuku ni 2500, kidari kwa 2000 paja. Sawa, na mishikaki ya kawaida ya ng'ombe by the way ndio inaandaliwa.
Nauza kwa shilingi 500 tu.
Sasa okay. Unaona hapa mtaani kuna mabanda mengi ya chips. Kila banda wanauza chips 2000. Unahisi ni kitu gani ambacho kinawavuta wateja kuja hapa kuliko kwenda kwenye mabanda mengine wakati wanaweza wakapata chips hizo hizo 2000 kwenye banda jingine?
Vionjo.
Vionjo eh?
Kuna kitu kinachoitwa vionjo.
Kwa hiyo umeshatujua tunapenda vitu gani.
Mteja anapenda vionjo katika chips.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa nataka umwambie mtazamaji kitu kimoja kuhusiana, labda kuna mtu mwingine huwa anaandaa chipsi zake kienyeji yenyeji, mwambie kitu gani azingatie hasa kwenye masuala ya upishi wa chips.
Kwanza kabisa katika masuala ya upishi wa chips ni kuzingatia usafi wa mafuta, pili uoshaji wa viazi.
Okay.
Sababu viazi, mwingine anamenya tu viazi na kuweka katika maji na kukaanga. Umeona by the way viazi vangu vile pale nimeviandaa, vile viazi nimeviosha zaidi ya mara tatu. Sawa? Vimekaa pale. Kwa vile viazi ni vikavu. Kwa hiyo vipo katika maji kutoa na kuweka katika nini? Katika chips. Sawa. Kwa hiyo nishaandaa maandalizi yangu ya viazi, mafuta yangu masafi, kwamba mafuta haya ni mapya, hayajatumika kuchanganyika na mafuta ya jana. Sawa. Kwa hiyo ninapoitoa chips yangu lazima iwe smart. Lazima iwe smart.
Okay.
Kwa hiyo hata mteja akila chips yangu inakuwa na ladha kutokana haijakutana na mchanganyiko wa mafuta.
Aya, nishawishi mimi sasa nije kula chipsi zako nisiende kwingine, maana kila sehemu wanauza chipsi 2000. Nataka unishawishi mimi ambaye sijawahi kuwa mteja wako, sijui vionjo vyako, sijui ladha zikoje, ili niweze kushawishika kuja kula hapa.
Waweza ukachukua testi, sawa.
Ehe.
Ila testi ukishachukua testi.
Hiyo testi mbona kama unaninyima rafiki yangu?
Testi umeona kama hapo kijana anachanganya mchanganyo wa kala kwa ajili ya viazi ili tupate kala nzuri ya viazi.
Eh. Ah, kumbe kwenye viazi pia mnaweka kala eh?
Ya, kuna mchanganyiko wa kala yani kutokana na maziani, hivyo ni viungo vya vyakula vyote, ni ladha ambazo zinatumika katika vyakula.
Okay. Okay.
Sawa. Kama unavyoona tuna juice safi, mazingira mazuri na juice ni bei rahisi. Ukienda sehemu nyingine unauza juice ya 3000, 2000, ila sisi tunauza juice ya 1000.
Wow.
Kwa hiyo mteja anapokuja anaona juice mbona smart, juice hii nakunywaga sehemu 5000, ila anakuja hapa na kunywa juice kwa 1000. Sasa kwa anamwambia na mwenzie, bah, kuna juice pale na kunywaga kule 5000, ila hapa nakunywa 1000, hebu twende.
Okay.
Kwa akija safi, meza zimependeza, viungo kama unavyoona kila meza na viungo vyake vitatu, mtu akija na juice yake ya chips, basi mambo mazuri.
Huwa kuna ule msemo wa kwamba jamani, mimi nikipika chips yangu nyumbani yani hata haina ladha, yani bora niende kula kwenye banda la chips. Hivi una ukweli wowote au kuna kauchawi mmetuwekea?
Kuna wanaosema chumvi ya muuza chips ni tamu kuliko chumvi ya nyumbani.
Kwa hiyo kuna ukweli wowote kwamba chips zetu tunazojipikia nyumbani sio tamu kama za hapa, si ndio?
Hapana, hapana, msikilize mteja ule.
Sana.
Hapana, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu kimoja kinaitwa kukinai. Mimi ninavyokaa katika mazingira, kwanza sitamani. Sawa, mimi sitamani.
Au tamani? Okay.
Kwa mimi hata nikichukua chips hata na kuku au chips yai nikila naona ni kawaida. Sababu kwanza ni vitu ambavyo nipo navyo muda wote. Sawa, mpaka namaliza kuandaa yale manukato tayari yashanikifu kwamba naweza nikala labda kupooza njaa. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo ndo inakuwa hivyo. Ila mtu wa nyumbani naye kishaandaa ile hali inafanyeje? Inamkuta. Unaona, kishamkuta ile hali wakuta wakuta mpaka anaandaa mpaka anamaliza, inafikia muda ule wa kula tayari ile hamu ishafanya nini?
Ah, kwa hiyo ule moshi nini kwanzia naandaa.
Ila akija kwa bwana J1 chips hapa, J Tangala chips akija tu hapa.
Ishaisha.
Nigie chips kuku. Kwa hiyo unakuta chap chap nini basi anapata bado imechangamka.
Hajaandaa mwenyewe, hajahisi harufu yoyote.
Hajaandaa mwenyewe. Na vile vile nyumbani huwezi kuandaa viungo vyote vya chips vikakamilika kwa chips ya kula. Kama hapa nina ukali, nina ndimu, nina tomato, sawa, nina saladi, nina viungo zaidi ya vitano ambavyo vinawekwa katika chips moja.
Kweli kweli.
Sawa. Kwa hiyo viungo vyote huwezi kuviandaa nyumbani kwa ajili ya chips. Sawa. By the way, natumaini kuna baadhi ya wateja wanaanza kuingia sasa hivi au muda bado, nao mngeweza mkawauliza.
Tuwaulize, inaonekana hawa ni wateja pendwa wa hapa, si ndio?
Wateja pendwa wapo, wateja kila siku, zipo oda zinaenda sehemu mbalimbali, mweza mkachukua maili matatu. Au kwa baadhi ya wateja ambao wataanza kuingia kwa muda huu.
Okay. Mtazamaji, niko kitaani, lakini leo ninazungumzia ladha za vyakula vya mtaani na niko na chefu wetu hapa, amezungumza vitu vingi kwa wale wenzangu na mimi ambao huwa wanaona chipsi za nyumbani sio tamu, ila za vijiweni. Jamani, kuna kitu mmeambiwa hapo, kwa hiyo mnaweza mkachukua hiyo. Kama unataka kula chipsi za nyumbani, mpe mtu mwingine akuandalie ili uweze kufeel ladha yake, au unaweza ukaendelea tu kumnufaisha chefu hapa ili aendelee kukupa ladha zile za vyakula vyake. Asante, mimi Rosette Swedi na nyuma ya kamera ni Joshua. Tutaendelea kukuletea ladha za vyakula vya mitaani. Naomba uwaambie kitu kimoja watazamaji, ili waweze nao Kwa namna fulani washawishike kuja kula kwako. Maiki nakupa hii.
Mimi ninachoambia ndugu watazamaji ambao mnaniona siku ya leo, mimi ni Jumaa Asmani aka jina langu la kazi yangu na brand kabisa inaitwa Tangala. Sawa, of course haijaanzia hapa, imeanzia toka Mbagala, Mzinga, Kongowe, ila leo hii nimeileta brand hii mpaka Msasani. Sawa, na bado tuna matawi mawili na tunategemea kuongeza tawi lingine na lingine na lingine. Ofisi yetu moja ipo Kongowe na nyingine ipo Msasani Macho, kama mnavyoniona hapa nipo Msasani Macho. Ninachoambia ndugu watazamaji, mtuendelee kutupa support. Sisi ni watoto ambao tunapambana katika harakati ya maisha. Sawa, kwa hiyo mzidi kutupa support na mzidi kuja kutuungisha. Tunategemea kazi yetu mtaipenda, na kama kuna mapungufu basi mnaweza mkatuambia hapo, ongeza hiki, ongeza hiki kama mteja, na sisi tupo kwa ajili ya kuwasikiliza wateja. Sisi ni nyinyi na nyinyi ni sisi. Mwanaharakati, kazi iendelee.
Umesahau kuambia bado Yanga tunaipenda.
Yanga tunaipenda na hatutaacha kuipenda Yanga. Ila kufungwa kwa Yanga, kwa mtu ambaye anaijua Yanga vizuri, kaona kabisa kuna upungufu wa wachezaji wanne muhimu ambao walikosekana, akiwemo Jobu, tumemkosa Baka na kadi nyekundu.
Inatosha, unaunguza huku, unaunguza.
Sawa, ngoja kwa ajili ya Yanga acha niunguze mama. Yaani kwa ajili ya Yanga acha niunguze. Sawa. Ila natumaini hatukati tamaa na tutafikia malengo tunayohitaji. Asanteni.
Hii Yanga hii unaifungaje? Mbona mmefungwa? Jamani, niko mtaani, naendelea kuwa mtaani. Kwa wale mashabiki wenzangu wa Yanga, naomba msikasirike, ndo matokeo na msimu ndo kwanza unaanza. Kwa hiyo mambo bado ni mengi sana.
Kingine tumemwachia mwenzetu.
Kama waganga wamekufa, tuone namna ya kufanya.
Sisi tupo klabu bingwa, tupo klabu bingwa.
Asante sana, nikutakie kazi njema.
Na kwako pia.